Chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Dar es Salaam hii leo kimezindua rasmi ligi ya vilabu kwa bonanza linalofanyika katika viwanja vya mchezo huo vilivyopo kwenye viunga vya michezo vya Jimkana.
Jumla ya timu 8 za wanaume, timu 4 za wanawake na timu za wachezaji hodari wa kikapu wanaotumia viti maalum kwa watu wenye ulemavu, ambapo timu hizo zilichuana zenyewe kwa zenyewe katika mechi zisizokuwa na ubingwa, ambapo kwa mujibu wa viongozi wa chama hicho lengo lake ni kuzitambulisha na kuziandaa timu hizo kwa ajili ya ligi kuu inayotarajiwa kuanza rasmi Januari 28. Akizungumza na Channel 10, kiongozi wa mashindano katika chama hicho amesema kufuatia ushindani kuonekana kuongezeka, chama chake kimelazimika kuzipangia mashindano mengi timu hizo ili kuzifanya ziongeze ufanisi, huku akiwasihi wadau kujitokeza kudhamini matukio mbalimbali ya michezo, hasa mchezo wa kikapu mikoani ili kukabiliana na ushindani kutoka mikoa mingine.
Sababu kwa muda mrefu tumepoteza mvuto kwenye jamii inayotuzunguka na tunajaribu kurudisha ule mvuto. Kwa hiyo kilichotuleta hapa mbele yetu sana sana ni kushirikisha hizi timu ambazo ni best hapa kwenye ligi ya iliyopita na kuvuta wadau mbalimbali, kuwakaribisha kuweza kushuhudia kwamba ligi itaendeshwa vipi, timu ziko zimejiandaa namna gani.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji wamezungumzia bonanza hilo huku wakieleza ushiriki wa timu zao ukilinganishwa na ushindani kutoka kwa timu nyingine.
Okay, mimi naona ni mwanzo mzuri, na mwanzo mzuri kwa sababu hata hawa viongozi wa bidii ambao wameingia sasa hivi wana muda mfupi sana, lakini kwa muda mfupi waliokuwepo wameweza kufanya vitu vingi na hususan kushirikisha watu wenye ulemavu katika mchezo wa wheelchair basketball ni hatua kubwa sana, na naamini kabisa kwa uwepo wao unaweza kutusaidia, tunaweza tukafika mbali katika huu mchezo wa wheelchair basketball.
Waje kwa wingi. Sio nani kwa ajili ya mpira tu hivi kucheza na mazoezi nayo yanasaidia kwa kila kitu. Hata kwa afya yako, hata kwa kila kitu. Wajitokeze sana. Sisi tunawahamasisha sana.
Kwa sababu japokuwa ni bonanza lakini kwa sisi ni mashindano. Kwa sababu kwenye ligi tunakutana sisi wenyewe. Kwa hiyo tunajua kabisa kama nikiweza kuifunga timu fulani basi hata kwenye ligi manake kuna uwezekano hata nikifunga nitafunga kwa asilimia ndogo au nitashinda. Kwa hiyo kwa mazoezi zaidi na ningependa yaongezwe yenyewe mengi zaidi ili tusaidie.
Changamoto zipo, lakini shida kubwa ni wadhamini, kwamba watu hawavutiki kuja kwenye basketball kwa sababu wanaona ligi haina mdhamini kama nini nini, lakini mashindano yatakuwa ni mazuri na utafuta, kwa sababu basketball kwa mkoa wa Dar es Salaam ina ushindani mkubwa sana tofauti na mikoani, kwa sababu watu wote wanakimbilia basketball Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam.
Nikiripoti michezo Channel 10, jina langu ni Moses Mutente.